Unaendeleaje?
Bwana Mungu anasaidia.
Yeah.
As we speak hapa nimetoka mzigoni tangu saa 12 asubuhi.
Okay.
Kwa hiyo maisha yanaendelea, kazi na dawa.
Ni series yako au umetoka mzigoni kwenye ile series ya nyingine ya watu?
No, kuna series mpya inakuja inaitwa Karma, ambayo tuna run mimi na Wema Sepetu.
Okay. Kalma. Okay.
Kwa Mungu akipenda mwezi wa 8 watu watakutana nayo ma DSTV huko.
Ah, okay.
Yeah.
Safi sana. Can't wait to see bana. Wema huyo hapa, PhD huyo hapa.
Ni hatari mlimwezi.
Ma love story tu mundani manini.
Yeah, tumejaribu kidogo kuingia kwenye ulimwengu wa siasa. Tumejaribu kidogo kuingia kwenye maisha ya udaktari na challenges zake. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi na tumejaribu kugusa engo tofauti tofauti.
Yeah.
But for sure mapenzi yapo.
Yeah. Umesimama vipi kama mwanasiasa au umesimamaje simamaje?
No, mimi ni kama mtoto wa Kigogo.
Kigogo mmoja hivi.
Mtoto wa Kigogo, lakini sina maelewano mazuri sana na mshua, mwache apote fulani. Design, bebe nyingi nini.
Bana kama Uhuru umeua mule.
Nashukuru Mungu bana, nashukuru kwamba
Yule mtoto Kalina na kuzingua nini mshwa wako mpambanaji mpambanaji hivi.
ila nashukuru Mungu imepenya kwa sababu imeleta mapinduzi makubwa, na kwangu mapinduzi nayachukulia katika haswa upande wa kuwezesha hawa wapya wanaokuja katika game kupata platform na kuwawezesha kupata kazi tofauti tofauti na watu kuwakubali.
Sure. Very true. Very true.
Kwangu mimi hayo ndo mafanikio makubwa, kwa sababu mimi graph yangu bado imebaki kule kule juu. So it's a blessing kuona na wengine tunawasupport na wanakuja. Yeah.
By the way ni kitu kizuri kwa sababu wapo wasanii wengi unajua wa kiume ambao wengine ulikuwa nao lakini hatuwaoni kukiki katika hii series kama kina Mlela, sio kina nani. Wapo wengi sana unajua.
Yeah.
Wakina Ray, sijui wakina nani, wengi sana lakini unajua kupata nafasi kufanya hizi series alafu ukapenya, hasa kama Hemedi wakati wanaanza watu wengi walikuwa wanamchukulia kama huyu brother man anakuja kuzingua, lakini nowadays at the day inavyozidi kwenda nadhani wanaanza kukuelewa taratibu.
Wengi sana. Chukulia poa.
Wanajua.
Mpango wa series yako umefikia wapi?
Mipango ipo, unajua kila kitu ni hatua.
Yeah.
Kwa hiyo tuko kwenye hatua ya kutengeneza kitu fulani. But kikubwa ni kuachia tu mashabiki wasubirie kwa hamu, kwa sababu mipango ipo.
Okay.
Hatutaki kuwa na maneno mengi, kwa sababu uzuri kazi inaeleweka, tunachokifanya, uwezo upo. Kwa hiyo it's a matter of timing na the time is now. Kwa hiyo kwa kifupi tuko jikoni. Things are coming, brother.
Okay.
Yeah.
Na of course hiyo series yako itakuwa imegusa sana kwenye mapenzi, maana nimekuwa nikikuona sana ngoma zako nyingi Hemedy toka umeanza kuandika ngoma zina base sana kwenye mapenzi.
Kikubwa unajua unapofanya movie kama movie inaweza ikabase ikawa ni mapenzi peke yake. Lakini inapokuja series maana yake ni mjumuiko wa maisha ya watu wengi. Kwa watu wengi wanakuwa na different stories. Story ya huyu ina mapenzi, story ya yule ina pain peke yake, story ya yule ina maisha fulani ya mikasa tofauti na, umenielewa? Kwa hiyo series inakuwa ina combine vitu vingi sana. Lakini kuhusiana na position yangu mimi kama mimi katika series ambayo nakuja kufanya ya kwangu, nitakuwa na character moja tofauti sana na watu ambao wamezoea kuniona, kwa maana kwenye ulimwengu wa mapenzi sana sana. Kwa hiyo ndo nafikiri itakuwa ni selling point yangu na ndio comeback kubwa nitaifanya kwenye kazi yangu mwenyewe, kwa watu kuona mbona mshikaji amekuja afa amekuja tofauti.
Okay. Okay.
Kwa watu wakae tayari kwa hilo. But ngoma kama ngoma, of course mimi ni mtu ambaye si, mtizame mimi mwenyewe nilivyo afu nianze kuimba bro. Taimba nini? Acha niimbie watoto wa kike.
Watu
Yeah, that's all.
Watoto wazuri.
acha watu wa kike waje kwako.
That's all. Yep.
Jesus cousin.
Yep.
Umeelewa vizuri?
Jesus cousin.
By the way, ushafikiria wasanii gani wa kike wa kiume ambao pengine ungewish wawepo kwenye series yako?
Actually ninavyokuambia tuko kwenye kuitengeneza, maana yake ni kwamba inafanyika.
Ah, kumbe tayari.
Yes, but iko low key, kwa maana when the time is right tutaanza kupromote kila kitu.
Okay.
But tumefanya kazi na watu wengi tofauti. Yeah, tumefanya kazi na watu wengi tofauti sana.
Okay.
Tutakuja kuiweka wazi kila kitu ambapo tutaanza mapinduzi rasmi ya kuanza promotion na kuiboost kwenye media ili watu wajue nini kinakuja.
Kabla tujaenda mbele, Hemedi wewe ni mtu ambaye Of course ni kipenzi cha mabinti wengi, pengine kutokana na unavyojiweka na muonekano wako na usmart wako, na umedate wanawake wawili watatu, lakini hatukuwahi kusikia Hemedy amemtandika mwanamke, amempiga mwanamke, amempasua mwanamke. Huu mchongo uliotokea kwa dada yetu Shishi alofanyiwa, kiufupi unauzungumziaje mwanamke kupigwa? Yaani tukitoa Shishi ile mwanamke kupigwa na mwanaume umemfumania.
Actually, mimi ni mmoja kati ya watu ambao huwa wana support sana movement za wanawake, kwa maana namna ya kumfanya mwanamke awe powerful, namna ya kumfanya mwanamke stand out mbele za watu, namna ya kumpa confidence, namna ya kumfanya aweze kufanikiwa katika kila anachokipigania, na namna vile vile ya kumpa heshima yake kama mwanamke, kwa sababu ndio mama ndo ambaye ametufikisha hapa. Umenielewa bwana? Kwa hiyo kumpiga mwanamke kwangu ni kosa, kwa sababu hata dini haituruhusu kufanya hivyo, especially kwa kipigo cha aina ile.
Yeah.
Ila kibinadamu watu tunakosea, kwa sababu hata mimi nimeshafanya matukio kama hayo several times katika maisha yangu, na niseme ni vitu ambavyo navijutia sana, kwa sababu ilinibidi niende mpaka kufanya therapy ili niweze at least kuondokana na ile hali ya kujihisi kwamba nimefanya tukio kubwa sana maishani.
Okay. Do?
Kwa hiyo nilikuwa na feel guilty kiasi kwamba I needed some help initoe kule.
Okay.
Na kuna time unajikuta binadamu labda unajibishwa kitu au kuna tukio linatokea, alafu out of nowhere mkono unakutoka tu. Mimi nilisha hapa kabisa na kusema kwamba bwana sitokuja kaa nimguse mwanamke, lakini kuna stage inafika unaona kabisa ni kuna kidude kimekaa hapa, alafu the moment umetoa mkono umeshafika,
Kina
Ndo
una regret.
ndio akili inarudi.
Yeah.
unarudi.
Umenielewa? Kwa hiyo hizi mambo zipo, even though si kitu na support, lakini kwa jinsi situation nilivyoisikia, it's more of a one side story.
Yeah.
Hatujapata kujua hasa upande wa pili nao umekuwaje.
Bana imekuwaje kwani kamfanyia hivi ya?
Yes. Kwa hiyo mimi nisingependa kujudge mtu yoyote, ijapokuwa kwa kipigo kama kile hakisapotiwi katika jamii. Binafsi nakipinga sana, na ningeomba wanaume wengi wachukue funzo. Sometimes makosa yanajitokeza so that we learn. Unajifunza ili ujue kesho, kesho kutwa na wewe unapaswa kupita njia gani. Kwa inawezekana ikawa kukosea kwa Uchebe ikawa ni nafasi ya kuwafunza watu wengine wajue nini kinapaswa kufanyika.
Watu wengine, sure. Sure.
So domestic violence, upigaji, unyanyasaji wa kijinsia, sio tu kumpiga mwanamke, kumnyanyasa mwanamke.
Sure.
Unaweza usimdunde, lakini mwanangu kuna maneno ukawa unatema mjomba, huyo demu akatamani ajiue, akatamani hata
Yakamtoa kwenye reli.
Tamani hata umpige hata hizo ngumi.
ajiue. Yes. Bora ni umdunde jiwe moja kuliko kuna maneno. So tuishi nao vizuri.
Au sio?
Maelekezo, dini, vitabu vinaongea vitu vingi sana namna ya kuishi na wanawake. Mimi nadhani tukirudi kidogo tutapata but all in all niseme pole, nitoe pole kwa Shishi na mume wake pia, kwa sababu sijui anapitia kitu gani.
Shishi. Yeah. Yeah, magumu
Yeah, it's
As
gani ya.
really, yeah.
a man pia I feel his pain,
Sure. Sure.
Yeah.
kwa sababu I'm sure kama anampenda mkewe pengine hakupenda ifikie hapo.
Yeah, it's really.
That's true.
So all in all love mzee, ila tusipige wanawake. Yeah.
Papi kama papi Jesus Cousin kaongea kikubwa.
Ai. Ai.
Alafu umechunguza kitu kwamba Medi umri unavyozidi kupanda umri wake na busara zake kidogo zinazidi kuongezeka.
Yeah, wanabadilika. Of course.
Umeelewa vizuri?
Yeah. Na nimesoma na nataka kujua, juzi aliposti picha moja nilipita nao kwenye the comment box Jumapili.
Au hujasoma iko kitu? Yeah.
Uliposti picha then ukawa kama umewa please mashabiki wako kwamba hutakuwa unawatukana tena.
Yeah.
Nini kilikusukuma mpaka ukaamua?
Wanaboa, unajua Insta kuna watu nao wanaboa sana.
Actually sababu iliyofanya ni post ile ni mamangu mzazi.
Yeah. Yeah.
Mamangu mzazi amekuwa akilalamika kwa maana kwamba comments anazopata kutoka kwa watu mbalimbali ambao ni watu wazima wenzake ambao mimi naita ma uncles, wengine ma auntie,
Auntie, yeah.
Yeah.
kwamba bwana mbona mtoto hivi, umeona? Sasa imekuwa too much kesi ya mimi binafsi I don't care. Lakini sasa kwa kiezi kifika kule afu akishaanza kunungunika kidogo, na mimi sitaki kukosa hizo blessings za bi mkubwa.
Yeah, really.
Kwa hiyo naamua kidogo kuminya kwa ajili ya mama, lakini binafsi
Yeah, sure. Pata baraka zake.
Wanaboa.
kuna yani sijui nisemeje. Yani kuna Kuna mtu anachukulia poa, anataka kuona tu wewe utasema nini.
Utasemaje?
So sometimes, yeah, mtu akija na nyundo yake naona mbandika kidogo nzito.
Na moja kati ya comment ambayo naikumbuka ile kubwa ni ipi?
Na ambayo imewahi kukaa kichwani. Alafu nitakwambia kitu kimoja, bro. Unajua watu kama sisi tunakuwa na ma comments mengi, ma likes mengi, manini. Kwa mimi sio mtu yule naenda nasoma comments alafu nikutane na yule ambaye labda tusi lake ndo zito sana, alafu ndo nimpe. Yaani mimi nikifungua pap, nitakayekutana naye juu
Nikikutana na tusi lile.
Ndio unadili naye huyo huyo.
huyo huyo, haijalishi wa chini alinipiga nyundo nzito zaidi.
Alisanua sana ya.
Yes, yaani nitakayekutana naye ndio namalizana naye hapo kwa hapo, alafu sijui kwamba nakaa chini mzee naanza kufikiria namna gani ya ku sijui draft ile inatoka hapo hapo.
Ndo unamalizana hapo kwa hapo. Direct.
Papo kwa papo.
And that's the thing ambayo watu wengi wanashangaa kwamba na kuwaje na maneno mazito namna ile ambayo yanafyatuka hapo kwa hapo. I think ni kipaji kwa sababu mimi ni mtu ambaye na vitu vingi kichwani.
Okay. Sure.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanasema matusi ni yale yale, lakini unacheza una art yako unayapanga vipi kuhakikisha kombora linafika kwa asilimia
Hamna tusi jipya.
Linafika vizuri.
100.
By the way, kabla tujaja kwenye nyimbo, kuna kitu umeni surprise nilipopita kwenye page yako Instagram.
Yeah.
Nimeona umempost yule nani yule mdogo wako birthday yake Imo.
Yeah, Imo. Imo, yes.
Salim yule mimi nimesoma naye Lala, tumemaliza 2003, tulikuwa tunamuita Msomali.
Yes. Sawa sawa. Yeah.
But anaimba imba kwenye ma live band ya.
Yes.
Umeona kwenye bendi kadhaa kadhaa nini. Kuna plani yoyote ya wewe mje kufanya nyimbo masha pamoja au muwe na bendi pamoja ya kifamilia wewe na Imo?
Well, of course mipango ipo. Ni mapema sana kwa sababu actually ana bendi yake inaitwa B52.
Okay.
Kama leo nadhani ana perform kuna hoteli moja hapa Sinza.
B52 ya. Okay.
Yeah, he's performing school.
Okay.
Kwa hiyo he's been doing that kwenye masherehe, different venues na nini.
Yeah. Venues, yeah.
Lakini nilipenda the way alikuja kwangu na kuamua kujichallenge himself na kuniambia kwamba sitaki watu wengi wajue kwamba Hemedi bro wangu, Hemedi bro wangu, akaona kama vile anataka kutembelea hiyo, nataka kuhustle mwenyewe,
Oh yeah.
Mwenyewe
umenielewa?
Okay.
nipambane.
Nipambane mwenyewe, na napenda progress yake kwa sababu that guy is talented, bro, na naweza kuambia pengine yuko vizuri zaidi yangu, mimi ni vile nimetangulia, lakini mipango ya kufanya kazi pamoja ipo.
Hatari yule mtu. Anaimba sana yule. Okay.
Nilikuwa natamani at least akianza official awe na track zake kama mbili, kama hata atafanya na watu wengine fresh, lakini pengine ya tatu hapo mimi ndo nije niingie, isiwe ya kwanza basi bro yuko nyuma, umenielewa?
Fanye naye.
Okay.
But he's doing very good, I'm proud of him, na communication yetu iko vizuri, tunapeana support kwa kila kitu. Yes.
Hii mjenje majim nini?
Yeah, sema siku hizi kaache gym, naona anakuwa mshua mshua nini, ukongo unamharibu.
Kidali alikuwa na mwili mdogo zamani kama mimi. Ala kwa mshua mshua. Msomali Mkongo, maana kama Mkongo akiimba kama Mkongo wakati shombe shombe. Okay. Bana Lawama, tell us the song about why.
Well, Lawama ni project yangu mpya, ni ngoma yangu ambayo ndio tuseme imebeba ujumbe mzito.
Okay. Why Lawama?
Yeah, umebeba ujumbe mzito kutokana na matukio mengi sana ambayo nimeyapitia katika maisha yangu ya mahusiano. Mimi nilivyosema nitakuja na EP ya 1111.
Yeah.
Ilikuwa ni mjumuiko, inaitwa 1111 kwenye mabano Nothing But Pain. Nothing But Pain kwa maana kwamba ni ka story kanachohusisha maumivu yangu ambayo nimekumbana nayo katika mahusiano yangu.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo it's more like a story inayoanza mwanzo mpaka mwisho, the way ukizisikiliza ngoma. Na actually iko mbioni kutoka, nadhani wakati tuna release video ya Lawama, kuna official song nyingine tutaachia ipo humo inaitwa We Are Done ambayo tumefanya na Jelly, and then EP itakuwa iko out.
Okay.
So Lawama ni true story.
Okay.
Kisikiliza kabisa unaona lyrics ziko personal. Ulisepa mara kwanza nikakwambia rudi home, ukataka sepa tena nikasema tulia home, ukasepa mara ya pili, ukazidi kuniumiza roho. So unaona ni kwamba ni uandishi ambao unaelezea something personal.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni story ambayo inahusiana na mwanamke ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano, akaamua Kuleta hizo nenda rudi na nini.
Ni yaisho.
Lakini mwisho wa siku, yeah, but sometimes kuna part ambazo wewe ndo unakosea, yeye anakosea.
Okay.
Lakini ninachoamini mimi, ili mradi mfike mbali, lazima uvumilivu uwepo katikati. Kwa hiyo kama mmoja anashindwa kumvumilia mwenzake kwa madhaifu yake, then hapo inakuwa shida.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kilichotokea nilikuwa na express feelings za kweli kabisa ambazo za mambo ambayo nimepitia.
Okay. Oh.
So Lawama is like a real real song to me.
Oh.
Okay.
Yeah.
Mnyamwezi kumbe anatendwaga mbali na muonekano wake na kila kitu kile.
No, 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 no. Hujanielewa point.
Ah.
Ukisikiza hiyo ngoma. Ukisikiza hiyo ngoma.
Hebu tuisikilize kwanza tuje na maswali mengine.
Ndio nataka nikupe before hujaenda kwenye
Yeah.
Kuisikiliza.
kuisikiliza.
Ah.
Ukisikiza hiyo ngoma, haitaji umeniacha sijui umeenda na watu wengine, umenikimbia mimi, umeniacha mpweke huko na watu wengine, sijui unakula bata una enjoy.
Yeah.
Ukisikiza lyrics, nazungumzia kuondoka nyumbani, nazungumzia lawama ambazo nitakuja kuzipata kwa mtoto wangu akiniuliza mama yuko wapi.
Yuko wapi?
Oh yeah.
Sijui umenielewa?
I got you.
Okay.
So sometimes it's not about kutendwa.
Oh.
Tunakosea kwa njia nyingi sana.
Yes.
Kwani Uchebe ameachwa kwa sababu gani? Kwa sababu amemtenda demu? Hapana, kwa sababu amempa kipigo mtu ambacho mama ameshindwa kuvumilia.
Yeah. Amempa kipigo. Tena mji mzima wamejua.
Yes, kwa hiyo it's not about kutendana. It's not about cheating peke yake. Mahusiano mpaka ili yaweze kwenda pamoja,
Sure.
Yeah.
ni vitu vingi sana lazima viende pamoja.
Okay.
Okay.
Ndio maana unasema mapungufu yako na mapungufu yangu, then we meet halfway. So mkishindwa kukutana halfway, maana yake ni kwamba kuna mmoja vile vya mwenzake haviwezi.
Okay.
Okay.
Lawama ndo zinakuja hapo sasa.
Ndio maana yake.
Ai.
Bana, right now tusikilize joint ya Lawama, joint mpya ya HEMEDY PHD. Tukirudi tutakuwa na maswali mawili, kuna swali moja la msikilizaji na tuna swali lingine hapa.
Yep.
Kwanza tuisikilize ngoma, itambulishe mwanangu.
Yo, yo, this is HEMEDY PhD, aka Fernando Papi Carlito Ernesto Armando Ferreira Morientes de la Vida Hernandez Marcelo Cuchito. Ai, Jesus Cousin, King of Love, Chapa Ilale. Unasikiza ngoma yangu mpya, brand new and spanking new, Lawama, produced by Jerry Beats. Enjoy.
Yeah? Well, I was like, bana hatari.
What? Stuka.
Bonge moja la ngoma.
Bwana, nashukuru sana.
Yaani Fernando kakaa mule mule, afu hakuna mtu anaweza akapita hizi njia unajua.
Bwana, hizo
Unatakiwa yani takiwa na saini yako bwana.
yeah.
Unique.
Kitokea mtoto anakuja kupita humu atachanika msamba.
Hey.
Mwachieni Hemedi mziki wake nye. Na imagine kichupa kitakavyokuwa au tayari?
Bwana, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu video tumeikamilisha na investment ambayo nimeifanya kwenye hii video ni kubwa na nimejaribu kucheza na engo tofauti sana.
Yaani na imagine. Hatari. Okay.
Yani the way unavyoisikiza hiyo ngoma afu the way unavyoipicture wewe video itakuwa, basi jua niko mbali sana na ambavyo wewe unafikiria.
Hatari.
Kwa hiyo nimejaribu kubadilika kwa maana kuanzia character,
Okay.
the whole concept ya video, ila ina very powerful message ndani yake, kwa maana kuifikisha ile lawama yenyewe kwa mashabiki.
Okay. Kwa mashabiki.
Kwa hiyo wanipe siku chache tu kutokana na mazingira ambayo yapo kwenye management kwa ajili ya kuipromote EP na kila kitu.
Okay.
Yes, lakini nashukuru kwa mapokezi makubwa ambayo ya hii ngoma so far, kwa sababu I'll be honest with you, tangu nimeanza mziki sijawahi kuwa na audio ambayo in a few days alafu yes, yani in less than a week iko na more than 70K views.
Huyo okay, twende. Yeah. The viewers. Okay. Afin audio tu.
Alafu hiyo ni audio, yani zaidi ya views 70,000, na hiyo ni kwa YouTube peke yake, ukiachana na platform zingine, ma Boomplay, ma Audiomack na nini.
Safi sana. 70,000. Yeah, sure.
So to me it's a very good start, na nimeanza hata pia kupokea some clips na simu mbalimbali Rwanda, Burundi, Kigoma huko vijijini huko Mtwara, yani unaona like watu wana bang nayo in a very short time. Kwa hiyo ni good sign ya mapokezi mazuri ya ngoma, na nadhani sometimes when you write something ambayo iko deep, nahisi inakuwa yes, nahisi unagusa hisia za wengi, na ndio kilichotokea kwenye hii track.
Yeah. Na touch feelings za wengi.
Kwa hiyo naitabiria mazuri kama wewe mwenyewe ulivyosema, ni ngoma kubwa, so I believe inakwenda kuwashika watu. Yeah.
Okay. Baadaye kwa kumalizia, Kwanza kuna mtu anasema Hemedy tumekumiss kinoma and of course tunasubiria mzigo tucheki, tunakukubali sana. Charlie Salum wa Joreje wapi Kigamboni, Jerojero.
Oh, Jero Jero, respect sana.
Jerojero Kigamboni. Okay.
Respect sana.
Huyu anasema Kibwana Msese wa Yombo Buza. Napenda nikuulize Hemedy, kwanza nakukubali.
Yes.
Pili napenda kukuuliza hivi Yusufu Mlela amepotelea wapi mwanao? Kitambo sana tumuone.
Yusufu yupo. Unajua problem inakuja kwamba kutokana na mfumo wa kazi zetu umebadilika. Movies sio kama zamani.
Yeah, sure.
Movies zimekufa, sasa hivi ni series.
Series, yes.
Kwa hiyo watu wanafanya kazi lakini ndio mpaka series zije tena hewani. Ndio inapokuja advantage ya watu kama sisi ambao tunafanya vitu vingi.
Okay.
Kitu mimi nachoshukuru nimebarikiwa ni kwamba napiga miguu yote na isitoshe Mwenyezi Mungu ameniweka kwenye maseries ambayo ndio hayo yako trending.
Yote yote.
Kwa hiyo niko kote kote yani. Umenielewa, maseries ambayo amebahatika kuruka hewani mimi nimo. Mangoma ndo kama haya. Kwa hiyo ni umo, hatupande tushuke, tuko pale pale tangu tumeanza.
Kwa hiyo tuseme mganga wako mzuri au Mungu tu?
Hapana, Mungu Bwana.
Dua dua zile shekhe.
Au ndo Jesus kazi.
Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana na wenyewe wanakuambia don't judge a man negatively by his success because we all got 24 hours in a day.
Ndo maana yake.
Sure.
Hakuna lozidishiwa wala lopunguziwa.
Kwamba we hakuna alozidishiwa, wote tuna masaa 24.
Yeah, it's really, it's true.
Kwa hiyo juhudi za mtu, the way anapambana, lakini na point ya mwisho kabisa, riski aloandikiwa na Mwenyezi Mungu.
Yeah. Na Mwenyezi Mungu.
Tumeandikiwa riski tofauti. Na ndio maana kuna mwingine anazaliwa mpaka anakufa kitu bata yeye ajui, maisha yake ni ya shida mpaka
Okay.
Yeah, sure.
Mpaka anafariki, yeah.
anakufa. Ndivyo
Na mwingine anazaliwa hajui
Ameumbiwa.
alivyo.
shida hadi anakufa.
Yes. Na mwingine bata anazaliwa mpaka anakufa.
Mpaka anakufa.
Yeah.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo kila mmoja amebarikiwa kwa nafasi yake.
Habari yeah.
Kwa hiyo hizi kwangu mimi ni blessings ambazo sizichukulii poa na nazifanyia kazi mpaka kuhakikisha kwamba na maintain.
Yeah.
Yeah.
I got you bro nigga.
Oh, umeamua kuipa EP yako jina la 11.
11 11, yes.
Tumemwona Jide anaachia soon albamu yake 20 na ametupa sababu za kuachia 20. Wewe sababu za kuipa EP yako namba?
Yes. Aha. 11 11 ni muda. Namaanisha nikimaanisha saa 5 dakika 11.
11.
You can see through my phone hapa.
Yeah.
Hii ni post nimeposti saa 5 dakika 11 nikaandika 11 11.
Iko 11.
Sawa?
Oh, yeah.
Hiyo ni ya jana usiku.
Okay.
Ukiangalia leo asubuhi saa 5 nimepost 11 11 saa 5 dakika 11. Hizi si posti kwa maana kwamba napoteza muda nakaa nazivizia tangu 2007 wakati ndo nimeanza kuzifuatilia rasmi. Hizi namba imekuwa ni namba ambazo nikikaa nikiamua kucheck sana kutana nayo.
Kuna kitu
Okay.
Umenielewa?
sasa.
Sasa kwa hiyo tangu
Una
There you go. Kuna kitu ananiambia.
2007 kwa wiki naweza kukutana nao mara 8, nimeikosa sana mara 4. Yaani kwamba yeye ndani ya wiki inajikuta tu, yani ile pap ni check time 11 11.
Inajikuta tu.
I have that story.
Sijui umenielewa? Lakini miaka yote tangu niko 2007 nikiwa form 5 nimekuwa nikiishi yani nikiichukulia poa kwa maana najua tu hii inajitokeza.
Oh.
Umenielewa bwana?
Yeah.
Kwa sometimes kuna mpaka vitu najaribu kuvigoogle. Kuna siku moja hivyo hivyo nikajaribu kugoogle, kuna simu nilikuwa nataka kununua. Kwa nilikuwa najaribu kucheki features zake. Kufungua hii simu nakuta time walioiset kwenye hii simu
11 11.
11 11.
11 11.
Wow.
Sasa mwaka juzi nibahatika kwenda cinema nikacheki movie moja alipita Nyongo inaitwa Us. Ni horror hivi. Ndani mule kwa kuna mstari unasema 11 11 Jeremiah. Mimi so Mkristo kwa Bible sijui sana, lakini ule mstari ulikuwa na mambo fulani, maneno fulani ya kutishatisha
Yeah.
Tisha tisha.
hivi. Kwa ndo nikaanza kuwa curious. Nikasema au hizi 11 11 zinazonitokea mimi zinahusiana na masuala fulani mabaya.
Oh yeah.
Kwa nikatafuta msaada wa mtu wa Mungu na msaada wa Google. Nikaja kugundua zina meaning tofauti. 11 11 ya saa na ya kwenye Bible ni vitu vile tofauti.
Bible tofauti.
Ila hii ya kwenye saa ina meaning nzito sana.
Kidogo kwa ufupi.
Kwa kifupi ni kwamba wewe ni half human, half angel.
Oh.
Na the reason why inakutokea inakukumbusha kwamba wewe umeletwa duniani kwa lengo gani.
Kwa sababu.
Okay.
Yes, kwa hiyo pengine mimi inaniambia kwamba bro, achana na mambo ya dunia, rudi kuwa mtu wa Mungu ili uweze kunusuru kizazi chako au na watu wako wa karibu.
Sure.
Oh.
Na mimi ndo naichukulia hivyo so far.
Oh yeah.
Na believe me or not, nimeshaingia kwenye misala mingi sana. Kwa imani ya hii hii, bro, I always win.
11.
Alafu sijawahi kufeli hata siku moja. And Yani sijui nikwambieje, lakini imekuwa kiasi kwamba Yes, yani nahisi kabisa spiritual ile feeling whenever hii kitu ikija.
Nakuelewa. Ina maana hata kama sometimes
Sasa kuna watu wengine wanahisi labda mimi nakaa naivizia.
Unaivizia.
Lakini believe me, huwezi kukaa ukavizia time bro.
Ina maana kama sometimes una mchongo na mtu unangoja let's wait 11 11 inaweza ikatiki nikiongea.
11 11.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Moody by the way.
Kapata dili.
Yani hiyo bro, inakuja natural.
Miaka kama mitatu nyuma. Yeye kuna namba pia ilikuwa inamtokea so 11 11.
No.
Kuna namba. Yaani kila akikaa akiangalia saa inatokea hiyo hiyo.
Of course.
Kila akiangalia saa inajirudia hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo na vinatokea.
Yeah.
Bwana PhD, by the way tumesikiliza mkwaju, mkwaju ni amana, chochote cha kushare na Watanzania.
Yes. Well, kikubwa cha mwisho ni nilikuwa naomba support yao sana kwa sababu imepita miaka 3 tangu nilipoamua kukaa kimya 2017, niachia ngoma yangu ya mwisho Mkimbie, nikala break mpaka 2020, nikatoa Medicine.
Okay. Yeah.
Nakumbuka tulikuwa hapa kwa ajili ya Medicine.
Sure.
Nikatoa mkwaju wangu wa pili Hello, ambao nashukuru Mungu unafanya vizuri sana. Hii ngoma ya tatu Lawama ambayo inakuja pamoja na EP. Kikubwa niseme kwamba mapokezi yamekuwa tofauti na nilivyofikiria. Kwa maana kumbe wakati naondoka niliwaacha watu wengi wakijua nafanya huu mziki for fun.
Yeah.
Lakini nao baada ya kurelease back to back track tatu mfululizo, watu wengi wameanza kuona kwamba mshikaji yes, is serious, kwamba talent ipo, lakini je, anafanya kwa lengo gani?
The guy is serious.
Kwa hiyo mimi nafanya mziki biashara, japo wengi wanachukulia nafanya poa as a leisure.
Poa, yeah.
So now niko katika kuwaaminisha watu kwamba nafanya mziki kama biashara.
Kwamba amen.
So baada ya hii EP, inshallah Mungu akipenda, Disemba nadondoka na album ambayo itakuwa na ngoma 16, na ndani ya album hakuna ngoma hata moja ambayo nimeenda peke yangu, ni collab tupu.
Yeah. Safi. Safi.
Na hii ni baada ya watu wengi kusema kwamba Hemedy umekuwa ukifanya ngoma mwenyewe mwanzo hadi mwisho. Collab zangu ni chache sana kwenye career yangu, na ni lengo ni kuapprove watu kwamba vinawezekana hata ukiwa wewe mwenyewe, as long as una package nzuri kwa ajili ya mashabiki. So collab zinakuja, kina Otile Brown wapo ndani, kina Medi wa Rwanda wapo ndani, kina Nyashinski wapo ndani.
Safi. Safi. Safi.
Tuna malengo ya kumpata AKA, tuna malengo ya kumpata Burna Boy, na yashindikani kwa sababu kwa uwezo wa Mungu, kama uwezo upo kwa nini vishindikane?
Safi.